A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna Allaha la yaghfiru kulla dhanbin yawma al-qiyamati illa mahara imra'atin wa man iktasaba ajiran ajrahu wa man ba'a hurra. Mashaallah, mashallah, maneno mazuri na maneno matamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jambo la mahari ni jambo ambalo watu wengi tumeingia katika mtihani kwenye jambo hili, na ni jambo ambalo mara nyingi watu wengi hulipuuzia na hulipotezea moja kwa moja, bali kutokana na sheria jinsi ilivyoruhusu kwamba almaharu yakfil musamma, mahari inatosheleza hata ile kuhadidiwa tu, kuwekewa mipaka kwamba mahari ni kiasi fulani na ni kitu fulani, hii tu inatosha, afu ndoa inafungwa. Lakini kwenye utekelezaji sasa wa kuitoa hiyo mahari inakuwa ni tatizo kubwa katika jamii ya Kiislamu kwa sasa hivi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, hakika ya Mwenyezi Mungu atasamehe kila dhambi siku ya Kiyama, illa mahara mraatin, isipokuwa mahari ya mwanamke ambayo imedhulumiwa. Inna Allaha la yaghfiru kulla dhanbin yawma alqiyamati, hakika ya Mwenyezi Mungu atasamehe madhambi yote siku ya Kiyama, lakini sio mahari iliyodhulumiwa. Mahari ikipangwa si sharti itolewe yote, inaweza kutolewa nusu, ndoa ikafungwa, lakini ni sharti mahari hiyo itolewe kidogo kidogo, ili isibakie ni deni, baadaye ikawa dhulma. Mwisho wa siku inafika mahala pengine mmetengana, mmepeana talaka, ile mahari inapotea hapo, inabakia na mume kidhulma, kwa sababu ni haki ya mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasamehe madhambi yote, lakini sio mahari ambayo imedhulumiwa. Inna Allaha la yaghfiru kulla dhanbin yawma alqiyamati illa mahara mra'atin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.